Kongamano la Access kiukweli ni kubwa, limekuja kuleta mapinduzi kwenye industry ya music. Kila siku tunakuwa tunafanya muziki, wasanii wanafanya muziki, lakini huo muziki unaufanyaje kugeuka kwa biashara? Lakini kubwa zaidi, discussion ambayo tulikuwa nayo leo ilikuwa inahusiana na usimamizi wa wasanii, wasimamizi wa wasanii. Nazungumzia artist managers ama kampuni ambazo zinawasimamia wasanii. Je, zinaendana na haya mabadiliko ya kasi ya teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi? Kwa kama ambavyo umeona speakers walikuwepo, wamezungumza vitu vingi vya kujifunza, vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye, na kiukweli this Access mpaka wanamaliza hizi session zao tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizifanya, kiukweli watakuwa wameacha kitu kikubwa sana kwenye industry yetu ya music. Itakuwa imeacha kitu kikubwa sana kwa wasanii wetu wa Tanzania, na watakuwa wameipicture industry katika macho mengine tofauti kabisa, especially katika hiki kipindi cha digital era. Mwitikio wa wasanii upo, na kama ambavyo unajua sessions zimekuwa mbalimbali, sessions zinafanyika tofauti tofauti kwa masaa, kwa dakika, na wasanii tumeona wamejitokeza na wengine wanakuja zaidi. Leo kuna session nyingine inafuata, wengine pia watajitokeza, lakini mamaneja wa wasanii pia wamejitokeza kwa wingi, wadau mbalimbali wa muziki wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tuko vizuri kiukweli. Fursa ambayo wasanii wanatakiwa kutembea nayo kiukweli sasa hivi ni kuangalia ni jinsi gani ambavyo wataenda na kasi ya mabadiliko ambayo tuko nayo sasa hivi, especially kwenye hii digital era. Tunatumia sana mitandao ya kijamii Tanzania, lakini tunaitumia vipi? Kwa hiyo hii ni nafasi kama hivi hapa watu wanakuja wana network hapa, wamekuja watu kutoka nchi mbalimbali, wadau wa muziki kutoka nchi mbalimbali. So hii ni moja kati ya fursa kubwa sana kuweza kukutana nao na kuweza kumingle nao, tunasema kwa jina la kiujana ujana, kumingle nao, and anything can happen. Neno langu la mwisho, jamani, ikitokea nafasi kama hizi tujitahidi sana kuweza kufuatilia, kwa sababu you never know tutaenda wapi kutokea hapa ambapo tupo sasa hivi. Hii Music Access in Africa ni platform kubwa, ni nafasi kubwa ambayo tumebahatika kuwa nayo wa Tanzania, especially kwa wanamuziki na industry yote kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuwafuatilia kwenye peji zao, website, ili kuweza kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea, updates mbalimbali na jinsi ambavyo unaweza ukapata fursa nyingine ambazo watakuwa wanazitangaza.